Oye! Mwai ni museo mavinda onde mulembe. Oh, mnajua hiyo pia, mjipigie makofi basi. Sisi na huyu leo tumetoka huko Western na kule Bungoma, Trans Nzoia, Kakamega, Vihiga, Busia wamesema Ruto ni one. Tumekuja hapa Makueni Kibwezi leo. Hapa Kibwezi mnasemaje? Hapa mnasemaje? Tumekuwa kule Kitui, Tseikuru kule Kalonzo alizaliwa. Na sisi tumeomba watu wa Kitui watupe Kalonzo twende tuunde serikali, na wao wamekubali. Tumepita Machakos, Masaku kwenyewe, na tumeomba watu wa Masaku watupe kiongozi shupavu Stephen Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali, na wamekubali. Leo ni siku yetu ya mwisho Ukambani, na tumekuja Makueni kuuliza watu wa Makueni, munakubali mtupe Stephen Kalonzo Musyoka tuunde serikali? Wangapi hapo mnakubali? Ujue ukiwa na mtoto msichana mrembo kwa boma, utaona watu wanajipitisha pitisha hapo, wanakuja kuomba binti yako, si basi utajua huyo binti ni mrembo. Mimi nasikia hata vile sisi tumetoka Western, watu wametoka kule mlima, watu wametoka kila sehemu kuomba huyu kiongozi mtuachilie twende naye. Nasikia Kasongo pia ametumana ati anataka huyu Kalonzo. Mtakubali Kalonzo aende atembee na Kasongo? Kalonzo atembee na Wamalwa ama aende na Kasongo? Atembee na Gachagua ama atembee na Kindiki? Atembee na hao viongozi ama aende atembee na Oscar Sudi? Hii timu sisi leo tunataka tumwambie, katika taifa la Kenya hakuna kiongozi tunayemheshimu, tunayemwamini, who has a clean public record, 40 years in public service bila ufisadi, 40 years in public service bila damu ya Mkenya kwa mikono yake, naye anaitwa Stephen Kalonzo, mtu wa mcha Mungu asiye muongo. Na leo tunataka tuseme mikono yake ni safi, na hatuwezi kubali mikono safi kama yake ishikane na mikono ina damu ya Gen Z. Mtakubali hiyo kweli? Hatuwezi kubali mikono ya Kalonzo iliyo safi ishikane na mikono ya watu wanaiba usiku na mchana mali yenu wa Kenya. Na ndio sababu leo tumesema Bwana Oscar Sudi, Bwana Faruk na wale wengine, Kalonzo ashaingia team na sisi tunaenda kuunda serikali naye, sawa sawa. Na sisi wale wanafikiria tutagawanyika, leo nataka niwaambie, sisi tumesema tutashikana kama simiti, sawa sawa. Kuna mzee mmoja Mluya amenituma hapa akaniambia, ambia Wakamba tunataka mshikane kama matako. Ujue matako ukichuna moja ingine inasikia uchungu, sawa sawa. Sisi na huyu Kalonzo na huyu Gachagua na hii team hatutawachana hadi Kasongo asonge hadi Sugoi. Asante, Mungu awabariki.
Kabla Kibwezi hoye ndanamba umwetea ala angi.